Karibu tena. Wasiwasi umeibuliwa kuhusu idadi ndogo ya wakulima wanaojitokeza kuchukua mbolea ya ruzuku kwenye maghala ya NCPB katika kaunti ya Busia, licha ya mbolea hiyo kusambazwa katika maeneo bunge yote 7 ya kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Busia, Paul Otuoma, amesema kuwa kufikia sasa takriban magunia 7,000 pekee ndiyo yamechukuliwa na wakulima katika kaunti hiyo ikilinganishwa na kaunti jirani. Otuoma amewarai wenyeji wa jimbo la Busia kujitokeza kwa wingi na kuchukua mbolea ili kuzalisha chakula cha kutosha. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wa kaunti ya Busia wamelalama kwamba mbolea hiyo imechelewa sana, wakisema kuwa wakulima wengi tayari wameshapanda katika mashamba yao. Vilevile wameitaka serikali kusambaza mbolea ya kunyunyiza mimea kwa wakati ufaao.
We want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help so that we can grow our county.
Nikiangalia hii mbolea na watu wakulima wa Matayos constituency au wa Buhayo West, tunaonekana tuko wengi kuliko hii mbolea. Mbolea at least wao wanaleta ya kutosha. Nikiangalia hii truck haiwezi beba mbolea ambayo itatutosha sisi wote. Wengine watapata, wengine watakosa. Ikiwezekana waendelee kutuletea hii mbolea ingine.
Vile mbolea imekuja, najua udongo wetu utaweza kupata nguvu na tutazalisha chakula kingi ambayo kitatusaidia kuondoa changamoto kadha wa kadha ambazo tuko nazo. Maana changamoto kubwa katika maisha ni kukosa chakula. Iwapo utakuwa na chakula, basi changamoto itakuwa si kubwa.